Kati ya wasanii ambao wamefanya albums nyingi hapa East Africa ukilinganisha na wasanii wengine, is one of the best and the top artist ambao album zao zimefanya vizuri sana kwenye game ya muziki na kadhalika. So tangu aweze kutoka WCB na kuwa msanii huru, amekuwa akirelease album after album kila mwaka. So back in 2020 aliweza kurelease album ambayo ilikuwa na nyimbo 16 ambayo ilikuwa inajiita Afro East, na iliweza kufanya vizuri sana na ikaweza kutembea Afrika nzima, sio East Africa pekee. Akakuja 2021 akaweza kurelease album ambayo ilikuwa inaitwa High School ambayo ilikuwa na nyimbo 20, na nyimbo nyingi kwa hiyo wimbo ilitesa sana kwa sababu ilikuwa kipindi ambayo ameingia kwenye mahusiano na Kajala Masanja. Akakuja 2022 akaweza kurelease album ambayo ilikuwa na nyimbo 14 ambayo ilifanya vizuri sana, ilikuwa inaitwa Made for Us. Na akakuja akarelease album nyingine 2023 na ilikuwa na nyimbo 17 ambayo ilikuwa inaitwa Visit Bongo. Baadaye 2024 akakuja akarelease wimbo ambao ilikuwa inaitwa Muziki wa Samia ambayo ilikuwa based kwa Mama Suluhu Hassan na nyimbo zingine ambazo pia zilitesa na kuweza kufanya vizuri sana. So Harmonize amekuwa ni one of the artists ambao wakitoa album zinafanya vizuri sana. Unajua kuna wasanii wenyewe ambao wakitoa album unapata ni nyimbo mbili tu ama wimbo moja pekee ambayo inasikizwa kwenye album, lakini Harmonize akirelease album, kwenye album unapata like 3/4 ya nyimbo imefanya vizuri sana despite zingine hazijatolewa video, lakini na audio pekee zinaenda na kuweza kupita zaidi ya wasikilizaji milioni 1 na kadhalika. So amekuwa ni one of the artists ambao amefanya vizuri sana kwenye game ya muziki in terms ya album. So 2025 Harmonize ameweza kuahidi mashabiki kwamba anaenda kurelease album, na tulimuona akienda South Africa kwa ajili ya kuandika mashairi na kadhalika, kwa sababu ukiwa msanii kuna environment ambayo ukienda inakupatia peace, inakupatia nini kwa ajili ya kuandika nyimbo, na pia kuna nyimbo ambazo zinakujanga automatic kulingana na hisia ama feelings ama chenye msanii ana undergo. Lakini kuna point inafikianga msanii unapata mind yake haiko set kwa kuandika wimbo unless aende kwa environment fulani ili aweze kuketi pale na kukaa kwa hiyo environment ili kuandika wimbo. So Harmonize alienda South Africa ili aweze kuandika album yake nzima. Hatujajua ni album ambayo itakuwa na nyimbo ngapi, hatujajua collab itakuwa ni ya wasanii kutokea East Africa pekee ama itakuwa ya Afrika ama itakuwa globally, dunia nzima kama venye Diamondplatnumz amepanga. So ni wimbo ambayo mostly to expect wasanii kutokea South Africa kwa sababu hapo ndiyo alienda kuandikia hiyo wimbo. To expect some artists from South Africa, yani Nigeria na East Africa, pengine na wasanii wachache kutokea kule nje. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu album ambayo Harmonize anaenda kukuja nayo, hata jina bado hatujajua. Niache kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.